Sisi tuna mazoezi kwa ajili ya Premier League ya Tanzania ya NBC. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri tayari kwa mchezo wa Simba ambao tutacheza kesho saa 10 kamili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Usually nawaambieni ligi ni how they finish, lakini nyinyi kila siku mnatujaji kwamba tuko katika eneo baya. Sasa sisi tuliokuwa kwenye eneo baya, sijui KMC na Prison mtasema wako katika eneo gani? Hii ni ligi ambayo imeanza day 1 itafikia day 30 iishe ili bingwa apatikane. Sisi tuko katika mapambano ya kucheza ligi kutafuta ubingwa. Hata hapa hatuchezi kwa sababu ya kusema eti tunashuka daraja au tujinusuru. Tuko kwenye resi ya ubingwa wa Tanzania ambao ndani yake wako Simba. Na sisi tunawaheshimu Simba, tunajua Simba ina uwekezaji mkubwa, lakini na sisi timu yetu bora kama ambavyo ilivyo Simba. Na ndio maana wote tunacheza kwenye ligi moja. Hatuchezi sisi championship wala hatuchezi ligi nyingine yoyote. Waliko ligi wanaocheza Simba na sisi tuko hiyo hiyo. Matokeo wanayopata ni ya kwao kwa timu zingine na sisi tunapata matokeo ya kwetu kwenye timu zingine. Tunapokutana sisi, yule ambaye atakuwa kajipanga vizuri ndio atapata matokeo. Lakini haiyumkiniki tukae kwa maswali yenu ya mitego kwamba sisi tunaogopa Simba. No. Mimi nafikiri wewe ndio unaona Simba kwenye makaratasi iko juu. Maana kama kwenye makaratasi juu wako Yanga. Leo Mama Samia akisema ligi imekwisha, bingwa Yanga, Simba anakuwa chini, hapati kikombe. Maana mshindi anakuwa huyu mmoja. Kwa hiyo Simba kama sisi, isipokuwa wako wa pili, sisi wa tisa. Kwa hiyo tunapambana kupata ubingwa. Hatupambane eti tubaki daraja. Sisi tunapambana tuwe mabingwa. Ndio maana hii ligi. Au niambieni vinginevyo nyinyi. Ukubwa pua sio wingi wa makamasi. Wakimsifia babako anaenda mbio, lazima umsifie anayemkimbiza. Hii ligi Simba nilikuwepo mchezaji, nikaja nikawa kocha. Sasa hivi kocha Matola na mzungu jina hata simjui. Mimi ndio ni kocha wa Mashujaa. Nawafahamu Simba kama Simba, siwafahamu uchezaji wao. Sijawahi kwenda kiwanja chao cha mazoezi wala mechi zao za ligi sijawahi kuwaona. Nawaona kwenye TV tu. Lakini kwa sababu tuko kwenye ushindani, tutapambana kesho tuangalie nani yuko bingwa. Siogopi Simba wala siogopi ni timu kubwa yenye uwekezaji nimekwambia, na nawaheshimu. Lakini Mashujaa timu kubwa vile vile. Maana sio kwamba Simba hii tuseme ni FA, tunacheza Simba wakiwa Premier na sisi tunacheza timu kutoka daraja la tatu. Hapana, wote tuko Premier. Yule aliyejipanga vizuri ndio atashinda. Na timu itakuwepo ya Mashujaa. Mashujaa tumesajili wachezaji 30, wakikosekana watano watabaki 25. Watavaa 11 na bado wengine watabakia. Tuna uwezo wa kucheza timu mbili, moja ikacheza Dar es Salaam, nyingine ikacheza Singida na wengine wakacheza hapa. Sasa je, mmesema timu Simba ndio timu kubwa. Alafu nichukue na walinda wacheza na walinda kwenye nini? Shehe, hii ni kama vile vita ya jihadi. Vita ya jihadi kila aliyokuwa anapanga ndio anakwenda kupambana. Unanielewa bwana? Kwa hiyo sisi timu yetu hiyo sijui tumeenda kilomita nyingi wala nini wala hatutaki ziwe sababu. Tuisi basi tumenunuliwa basi zuri na Mashujaa, basi ambalo liko comfortable, tunasafiri umbali ndio Tanzania ulivyo. Off timu zote tunaweza kuafford kufanya mambo ambayo wanafanya Simba, Yanga na Azam. Haiwezekani. Hata mimi na wewe, mimi na mshahara mkubwa kuliko wewe, pamoja wote wafanya kazi. Kwa hiyo maisha mengine twende tuache kama yalivyo. Wategemee ushindi kwa sababu hakuna mchezaji yoyote au kocha yoyote au timu yoyote inakwenda kucheza hata na Brazil wakasema leo tunaenda kufungwa. Sisi tunacheza na Simba kesho, tunakwenda kushinda.
Kwa upande wa wachezaji pamoja na technical bench tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba kwenye mechi yetu ya kesho. Tunajua Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wenye uzoefu, ina wachezaji professional, ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa siku ya kesho kupata alama tatu muhimu, sababu tupo katika nafasi sio nzuri sana. Kila mechi ni fainali kwetu sisi, na tunajua tunaenda kucheza mechi ni ngumu tena sana. Sisi wachezaji tumejiandaa kupambana na kupambania nembo ya timu ili mradi siku ya kesho, sababu tupo katika uwanja wa nyumbani, tupate matokeo mazuri na pia tuwafurahishe mashabiki wetu. Kiujumla wachezaji wote tuna morali kubwa kwa ajili ya kupambana dhidi ya Simba kesho. Naweza kusema kweli hatuna wastani mzuri kwenye upande wa kushambulia, na kuanzia mechi ya kesho na kuendelea tutarekebisha yale makosa yote ambayo tulikuwa tunafanya nyuma, ili mradi tuweze kuscore tupate magoli ambayo yanaweza kusababisha sisi tukae katika nafasi nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi bado ligi ni ngumu, hatupo kwenye nafasi nzuri sana. Kwa hiyo tutajirekebisha kwa yale makosa yote tuliyofanya nyuma katika mechi zilizopita. Kuanzia mechi ya kesho tutafanya iwezekanavyo ili mradi tuweze kupata matokeo, tuwe tunafunga sisi watu wa mbele, kwa sababu kweli tunapata nafasi tunashinda kuzitumia. Kwa hiyo tutaongeza umakini ili mradi tuwe tunaondoka na magoli.